Wapendwa, mnapotazama mahali popote pale mlipo, tunawakaribisha katika mahubiri yetu katika mtandao. Jina langu ni Bernard Mary, kwa neema ya Mungu. Na basi leo tunajifunza neno letu kutokana na Yohana mlango wa 6 kuanzia mstari ule wa 12 hadi wa 21, na nitasoma tu kwa haraka kwamba nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate vitano na shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara iliyofanyika, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakatelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadri ya maili 3-4, wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakiendea. Bwana asifiwe wapendwa. Basi tunaona Yesu anaingia katika hali ya kuwaempower wanafunzi wake, kuwatia nguvu, kuwabariki ili wakaweze kubariki wengine, na pia kuwaonyesha majukumu hata baada ya kushiba, baada ya kula, basi wanaambiwa bado kuna majukumu ya kufanya, ya kwamba Yesu, neno linasema hili, hakutaka chochote kikaweze kupotea. Yaani na sisi tunajifunza siku ya leo ya kwamba Mungu anapotubariki na mali, basi tujue pia tunabarikiwa na mali hiyo, na basi tusitumie vibaya, maana kuna wengine wanatumia mali vibaya, hata badala ya kubariki wengine wanatupa kwa mapipa. Lakini Yesu anatamani sana anapotubariki na mali, anapotubariki na rasilimali, tujue ya kwamba pia tunatakana tukaweze kubariki wengine. Na tunaona Yesu baada ya hawa waliposhiba, kuna vingine vilivyosalia ili vikaweze kukusanywa, na ninajua vinatumika mahali fulani, vingetumika mahali fulani. Na sisi Mungu ametubariki na mavazi, Mungu ametubariki na vyakula, Mungu ametubariki na vitu vingi. Tunapaswa tunapojiona kwamba tumeshiba, tusisahau kwamba kuna wengine wanahitaji, basi tukaweza kupoteza kwa kutupa, lakini tukaweza kubariki na wengine. Lakini jambo lingine ambalo Yesu anatia wanafunzi wake moyo, hata wakati wanapopitia dhiki, haendi mbali na wao. Kuna mahali Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba kilio kinaonekana usiku, lakini asubuhi kutakuwa na furaha. Wakati wanafunzi wa Yesu wanapitia hali ngumu, kumekuwa giza, bahari imechafuka, basi wakaanza kujiuliza maswali. Katika hali ya kufikiria fikiria, Yesu akajitokeza. Nataka nikutie moyo mpendwa mtazamaji, mahali ulipo, nikuambie ya kwamba haijalishi yale mambo unayopitia, hata kama kwako kumekuwa giza, hata kama unaona ya kwamba Yesu ako mbali nawe, lakini nataka nikutie moyo, nikwambie Yesu hakawii kufika na anakuja kukukomboa, anakuja kukomboa maisha yako. Na wanafunzi walipomuona, wakati mwingi tunapobarikiwa kuna watu bado hawaamini ya kwamba ni Mungu ametubariki. Yesu alipoonekana akitembea juu ya maji, wanafunzi hawakuweza kuamini kwamba ni Yesu mpaka Yesu alipojitambulisha ya kwamba ni yeye. Kuna watu wako na kasumba ya kwamba wengine wakibarikiwa wanasema ya kwamba labda wametumia nguvu za giza. Lakini nataka nisimame hapa niseme ya kwamba hata Mungu ako na nguvu za kutubariki, Mungu ako na uwezo wa kutusaidia hata kutuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyafahamu. Sasa Bwana Yesu anajitokeza.
Na walipomuona Yesu aliwajua ya kwamba wamepatwa na matatizo, wamepatwa na mkasa, misukosuko imekuja. Yesu anakuja na neno la kuwatia moyo, la kuambia wasiogope. Pendwa mtazamaji, mahali ulipo, hali unayopitia, hali ya dhiki, hali ya matatizo ya kiafya, hali zozote zile, nataka nikuambie usiogope. Yesu yuko pamoja na wewe. Na suluhisho ni kwamba walijua wakikaa na Yesu watafanikiwa na wataweza kufika mahali wanatamani waende, walipomkaribisha Yesu chomboni mwao. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka nikwambie kwamba mkaribishe Yesu katika chombo chako, katika nyumba yako, katika afya yako, katika mahali popote pale, maeneo ya biashara, maeneo ya kazi. Ukimkaribisha Yesu utafaulu sana. Walipomkaribisha Yesu wakafika mahali walipokuwa wanatamani kuenda kwa ushwari, kwa amani na pia kwa furaha kubwa sana. Tumkaribishe Yesu wapendwa, katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, iwapo tunatamani ziwe katika hali nzuri. Tukimkaribisha Yesu katika masomo yako, katika familia yako, mahali popote pale, kwa biashara, kwa mifugo, basi Mungu atakuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Tuombe. Baba wa mbinguni na rehema nyingi, tunakushukuru sana. Wewe ni Mungu ambaye unatujali. Uliweza Bwana kusababisha wanafunzi wako wasipate aibu, hata na sisi hatutapata aibu. Wanafunzi wako waliingiwa na uoga, wakaona ya kwamba afadhali wale watu waambiwe waende nyumbani, maana kumekuwa jioni, lakini ukawaambia wawakalishe watu wakaweze kuwalisha chakula. Bwana, ulifunika aibu zao. Tunapokaa na wewe aibu zinaondoka. Mtoto wako mahali popote alipo asikaribiwe na aibu yoyote, akukaribishe na ukamsaidie, na sisi pia utusaidie tusiweze kutumia mahali zetu vibaya, lakini tuzitumie vizuri. Lakini mwishowe wanafunzi wako Bwana waliogopa, ukawaambia wasiogope. Bwana, mtumishi wako mahali popote alipo, hali zozote za kumwogofya tunazikamata mateka. Tunaweka neno lako la amani katika maisha yao, kwamba hawataogopa hata yajapokuwa mabaya aje. Tena Mungu, tukikukaribisha tutafika salama mahali tunatamani kwenda. Kaa pamoja nasi kama mtumishi wako Musa alivyosema, kama wewe ni nasi tusitoke mahali hapa. Enda nasi mahali popote pale, katika biashara zetu na mahali popote pale, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.